Kwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema.
Karibu mtazamaji katika makala maalum kuhusu mafanikio ya Baraza la Manispaa mjini katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Wakuu wa mapinduzi, mapinduzi, dua tunawaombea. Wakuu wa mapinduzi, mapinduzi, dua tunawaombea.
Baraza la Manispaa mjini ni taasisi ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar iliyoanzishwa chini ya sheria nambari 7 ya mwaka 2014 ya mamlaka ya serikali za mitaa. Baraza la Manispaa mjini lina jukumu la kufanya usafi ndani ya manispaa ya mjini pamoja na kukusanya kodi kutoka kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ndani ya manispaa ya mjini. Aidha, Baraza la Manispaa linafanya juhudi kubwa ya kukusanya mapato kwa wananchi pamoja na wafanyabiashara kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na kiuchumi. Baraza la Manispaa mjini lina mapato yake kupitia vyanzo mbalimbali kama vile leseni za biashara, maegesho ya magari, kusimamia masoko ya wajasiriamali wadogo wadogo, huduma za usafi, matangazo pamoja na ada ya huduma za usafi.
Zenu kazi kwa salama na afya, mzifanye zenu kazi kwa salama na afya. Twayaona wazi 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 yote mlotutendea. Twayaona wazi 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 yote mlotutendea.
Baraza la Manispaa mjini limefanikiwa kuimarisha mapato ambayo limewezesha kufanya shughuli zake mbalimbali. Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa mjini Ali Khamis Mohamed anazungumziaje kuhusiana na ukusanyaji wa mapato hayo ya Baraza la Manispaa mjini kwa kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar?
Tupo katika kutekeleza majukumu yetu ya kiserikali ya kawaida na mambo ya kijamii ambayo Baraza la Manispaa kiujumla wanatakiwa wayafanye kwa mujibu wa sheria namba 7 mwaka 2014, ambapo kwa kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar kuna mafanikio mingi ambayo baraza imefanikiwa kuyasimamia na kuyatekeleza. Na tuanze na mafanikio makubwa ya swala zima la mapato, ambapo kwa miaka 60 na huku ambapo tulipokuwa tunakotoka, baraza limefanikiwa kuimarisha mapato na kuwezesha baraza kufanya mambo mbalimbali ambayo yanaiwezesha jamii kuweza kufanya shughuli zake. Kwa mfano, tuzungumzie suala la kuwawezesha vijana kwenye 10%, ambapo kwenye mafanikio tuzungumzie kwamba Baraza la Manispaa kwa kipindi cha miaka 60 baada ya kuanzishwa kwa sheria ya uwezeshaji imeweza kutoa takribani milioni 350 ili kwa lengo la kuwapa vijana, wanawake na wenye ulemavu kwa ajili ya kuwezesha kiuchumi. Kwa hiyo mafanikio ambayo unaweza kuyaona kwamba baraza limetekeleza maagizo ya serikali katika kufanikisha yale mahitaji ya vijana, yale ambayo yameandikwa katika sheria. Swala jingine kwenye masuala ya mapato, Hayo hayo, baraza kwa kipindi hiki cha karibuni na miaka 60 kwa ujumla, baraza limefanikiwa kukusanya mapato mengi zaidi. Kwa upande wa mjini, wastani wa bilioni 5 zimekusanywa na something kutoka bilioni 2 mpaka kufikia hatua ya bilioni 5. Kwa hiyo mbona mafanikio ambayo yamewezesha baraza la manispaa mjini kuweza kujiendesha katika swala zima la makusanyo ya
Aidha, Baraza la Manispaa Mjini limefanikiwa kuwatengea mazingira mazuri wajasiriamali kwa kuwajengea masoko katika maeneo mbalimbali kama vile soko la Kibandamaiti, Saateni, Karakana pamoja na Masumbani, ambapo wajasiriamali mbalimbali wanafanya shughuli zao. Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini anafafanua zaidi kuhusu ujenzi wa soko la Kibandamaiti ambalo limekuwa ni msaada mkubwa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo.
barabarani. Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ametoa fedha kwa baraza kujenga soko la wajasiriamali eneo la soko la Kibandamaiti. Kwa hiyo mafanikio nakuta katika miaka 60 wajasiriamali wametengewa eneo lao maalum la kufanya biashara zao ili wajipatie kipato chao kwa ajili ya kumudu familia zao na swala zima la kujiajiri. Swala la mafanikio mengine ambayo tunaweza tukazungumza pamoja na swala la ujenzi wa soko la Kibandamaiti, pia kwenye mafanikio mengine sasa hivi baraza kwa kushirikiana na mfuko wa hifadhi ya jamii wanakwenda kutekeleza ujenzi wa soko jingine la mboga mboga la Mombasa, kulijenga upya soko lilokopo ni la zamani ambalo kwa wakati huo linaonekana kwamba halijitoshelezi. Hivyo soko tumekubaliana na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kuweza kulijenga soko la kisasa ambalo litamudu kuwakusanya wafanyabiashara walio wengi ndani ya manispaa mjini pamoja na maeneo ya nje ya manispaa ya mjini.
Walipanga mapinduzi, mapinduzi yao wakayachia. Mlipanga mapinduzi, mapinduzi yenu mkayachia. Wakafanya yao kazi siku ilipowadia. Wakafanya yao kazi, siku ilipowadia. Kwa wenu wakakamazi kakamazi, kwa magongo kupania.
Baraza la Manispaa Mjini, mbali na ukusanyaji wa mapato ambao umefanikiwa kwa takriban asilimia 85, pia baraza lina jukumu la kusimamia usafi wa mji. Hali kadhalika, Baraza la Manispaa Mjini lina jukumu la kuzoa taka zilizopo ndani ya manispaa ya mjini. Mstahiki meya wa Baraza la Manispaa Mjini, Mheshimiwa Ali Haji Haji, anaelezea juu ya majukumu ya baraza katika uzoaji wa taka na mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Tukiwa tuko kwenye shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na sisi kama taasisi ya kiserikali, yaani Baraza la Manispaa Mjini, ambao moja jukumu mama ni kuweka usafi ndani ya mji wetu, hasa hasa kwenye taka ngumu. Sasa tukielekea kwenye sherehe za mapinduzi ama kwenye kilele hicho cha miaka 60 ya sherehe za mapinduzi, miaka 60, niseme kwamba hali ya usafi ndani ya mji wetu ipo kati na kati. Na hii inasababisha kwamba tukiwa tunaelekea miaka 60 ya mapinduzi kwamba uzalishaji wa taka ndani ya manispaa yetu ama ndani ya mji wetu umekuwa mkubwa sana. Hivi ninavyozungumza, hata ule mgonjwa ambaye yuko kitandani basi naye pia anazalisha taka ndani ya mji wetu.
Kuna jamaa zetu wale ambao wanatoa wananchi ambao wanatoka mashamba wanazalisha taka ndani ya mji wetu. Kwa hivyo kumekuwa na ongezeko kwa maradufu la uzalishaji wa taka ndani ya mji wetu, na uwezo wa baraza manispaa kuziondosha taka hizo kwa siku, kuzihamisha zote inakuwa ni vigumu. Hivi ninavyozungumza kwamba tukiwa tunaelekea miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar, baraza manispaa mjini limejipanga na kuweka mikakati katika uondoshaji wa taka, kuzitoa katika maeneo ya makazi ya watu, maeneo ya mji na kupeleka katika jaa kuu la Kibele. Hivi ninavyozungumza kwamba kwa siku tripu 10 hadi tripu 15 za magari makubwa tani 10 kutoa taka katika makazi ya watu ndani ya mji wetu na kupeleka jaa kuu la Kibele. Kwa hivyo changamoto kubwa ni kwamba uzalishaji wa taka umekuwa maradufu ndani ya mji wetu ama ndani ya manispaa yetu. Juhudi za baraza manispaa tumejipanga. Moja ni kuweza kuajiri vikundi 17 vya usafi, lakini pia jengine kuanzisha vikundi vya shehia, lakini jengine sasa kuweza kufanya operation mbalimbali za mji wetu, lakini pia kuondoa majaa yasiyo rasmi.
Kamazi kakamazi kwa magongo kupania.
Pamoja na hayo, takriban madampo 73 yanazolewa taka kwa wakati wake maalum uliopangwa. Ali Omar Ali, mkuu wa idara ya huduma za jamii, mipango miji na usimamizi wa taka, anaelezea namna Baraza la Manispaa Mjini linavyofanya kazi ya kuzoa taka na kusimamia majukumu ya ukusanyaji wa taka kwa kila siku.
Ujumla wake tunaingia katika wakati mzuri sana wa kuzungumzia mapinduzi ya Zanzibar kwa muda wa miaka 60. Ama kwa upande wa swala la taka tunasema kwamba tumetoka tulikotoka, lakini sasa tunaelekea kuzuri na tupo pazuri. Baraza la Manispaa Mjini lilikuwa huko nyuma lina utofauti kidogo na Baraza la Manispaa kwa hivi sasa. Hivi sasa tumekuwa tunaondoa taka kwa wakati, haziathiri wananchi. Taka katika kila dampo, madampo yetu 73 kila siku yanachukuliwa taka, hayana wasiwasi. Ni hatua moja kubwa sana. Lakini tumefanikiwa pia kwa kiwango kikubwa kutoa elimu juu ya usafi na kusudia taka. Wananchi wa Zanzibar wakiwemo wa manispaa ya mjini wamekuwa wanapewa elimu za mara kwa mara kuhusiana na swala la usafi, namna gani watakiwa kuweka miji yetu iliyokuwa safi. Tunafahamu kwamba mji ili uwe mji unakuwa una watu wa aina tofauti. Ni kweli usiopingika, mji wetu umekuwa na watu wa aina tofauti. Leo wapo Waunguja mjini, wanatoka Pemba, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Mtwara, wanatoka vijijini mjini hapa, vijijini Zanzibar. Kwa hiyo kila mahala wanakusanyika katika eneo, na hawa kila mmoja ana tabia yake. Kwa hiyo kama Baraza la Manispaa Mjini tumekuwa sasa kazi yetu kutoa elimu, tunatoa elimu pamoja na kuonesha watu kivitendo namna ya kuzienzi na kuzihifadhi taka. Lakini pia tumeweza kufanikiwa katika upande nyingine. Zamani hapo kabla ilikuwa taka ni uchafu, lakini sasa taka imeanza kuwa na thamani. Tumeanza kufanya sorting. Tumeanza kuondoa taka katika makundi yake. Miongoni mwa makundi ambayo tunayatoa, kundi la kwanza ni kundi la maplastiki, mapolo, nakusudia mapolo. Vijana wanachukua mapolo sasa wanaanza kuuza. Maplastiki nylon zinapekiwa vizuri, zinapelekwa Dar es Salaam kuuza. Vyuma tayari zinakusanywa na zinaanza kuuzwa. Mabati yanakusanywa na kuanza kuuzwa. Lakini tumeanza kupata watu ambao tayari na wao wameanza kukusanya taka za viozo, tunakusudia organic, kwamba tayari taka zile zinaanza kukusanywa na watu wanaanza kuchukua na kupeleka katika mashamba. Hii ina maana kwamba tukipata miaka mitatu mbele, taka itakuwa ni adimu katika mji wetu na itakuwa Yenye thamani kubwa, ni maendeleo makubwa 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 mno. Tunampongeza rais wetu kwa juhudi zake za mara kwa mara kulishtua mabaraza haya ya manispaa, halmashauri juu ya swala zima la usafi. Hatushtui kwamba Mheshimiwa Rais anapozungumza halmashauri, anapozungumza manispaa, maana anazungumzia sisi kama wananchi kwa ujumla wetu, lazima tuweke miji yetu safi.
Shughuli za usafi ndani ya manispaa ya mjini zinasimamiwa na baraza la manispaa pekee kwa kiwango kikubwa kiasi ambacho wananchi wanaendelea kupata nafuu. Jukumu la kuzoa taka, kutunza mji pamoja na kufanya usafi halipo kwa manispaa pekee, bali pia hata wananchi wana wajibu wa kushirikiana na manispaa katika kutunza mji ili uwe safi.
Wakulima na wakwezi na wakwezi bomani wakaingia. Wakulima na wakwezi na wakwezi bomani wakaingia.
Khadija Amehaji, naibu meya wa baraza la manispaa ya mjini, anaelezea juu ya umuhimu wa kutunza mji na kusimamia usafi wa mji.
Kuelekea kwenye miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, Baraza la Manispaa ya Mjini tumejipanga, na tumejipanga kama nilivyosema kwa uzinduzi, manake sasa tumeanza rasmi. Lakini kupitia sasa vikundi vyetu ambavyo tunashirikiana navyo katika hali hii ya usafi, navyo vimekuwa vikifanya juhudi vya kuweza kuimarisha kila maeneo ambapo tumewapangia vikundi kuweza kufanya usafi. Lakini kama tunavyojua kwamba vikundi hivyo vina mshajihisho mkubwa wa kuweza kuvishajihisha kwa kuwapatia vifaa mbalimbali, lakini na kuhakikisha kwamba wanapata vitendea kazi ili nao wanapoingia katika majukumu yao ya kazi kuwa katika mazingira salama, kuweza kujilinda na maradhi ya mlipuko. Basi tumehakikisha baraza limewatendea haki kwa kuwakabidhi vifaa vya vitendea kazi ili kuona kazi hii hatuendi kufeli. Na tunafanya hivyo kwamba tukijua Baraza la Manispaa ya Mjini ni kitovu cha mji. Manake tunapoelekea kwenye hizi sherehe tuhakikishe kwanza mazingira yako salama, lakini pia maeneo yanayotuzunguka nayo yakiwa katika hali nzuri iliyoimarishwa kwa kukata majani, lakini pia kuondosha majaa yasiyo rasmi, na juhudi ambazo zinafanywa na baraza hili kuhakikisha kuna changamoto za vikapu, lakini hatujakaa kitako, nalo tumekuwa tukienda mbio kuhakikisha tunapata vikapu kupeleka katika majaa yetu yote ambayo yako wazi ili kunusuru hali za mitaani, lakini na kunusuru maradhi ya mlipuko. Kwa hiyo niseme tumejipanga kwa kuhakikisha kwamba tunaendana sambamba na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu. Kama tulivyoona, sherehe hizi za mara hizi itakuwa za aina yake. Basi angalau katika majukwaa tukisimama tuwe tunazungumza kwa namna gani tumefanya usafi na kuweza kudhibiti hali ya taka, lakini kwenye mitaro, kwenye magugu, haya yote ni jukumu letu, na kuweza kukarabati vifaa vyetu, hasa magari yetu ya kubebea taka, na kama nilivyosema kuhakikisha kwamba tutapeleka vikapu vile vya kujazia taka ili hili zoezi lisende kusimama, manake ilitimie ile dhamira ya kwenda kuzindua sasa hali halisi ikaonekane. Na hii tunajitoa kwa pamoja, waheshimiwa, watendaji, lakini viongozi mbalimbali kuweza kutushika mkono, wafadhili nao wamekuwa hawajatuacha. Kuna baadhi ya ndugu zetu kushirikiana nasi katika maeneo ya fukwe nao kwenda kutusaidia kufanya usafi. Manake mwamko umeanza kuonekana kwamba usafi si wa baraza peke yake. Usafi huu ni jukumu la kila mwananchi ambaye anaishi katika maeneo yake.
Bila shaka mtazamaji umejifunza mengi kupitia makala hii ya ufahamu shughuli zinazofanywa na Baraza la Manispaa ya Mjini kwa kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tuendelee kuutunza mji wetu na kusimamia usafi wa mji wetu, kwani sisi Baraza la Manispaa Mjini tunasema huduma kwa jamii, usafi ni tabia. Makala hii imetayarishwa na kitengo cha uhusiano kutoka ndani ya Baraza la Manispaa Mjini, na mtia sauti ni mimi Yasir Mkubwa El Bahsan. Msimamizi mkuu wa makala hii ni Ghaitha Mzee Yusuf. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Baraza la Manispaa ya Mjini, YouTube, Facebook, Instagram. Asante na kwaheri ya kuonana.
Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema Tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema.